Dar es Salaam, zamani ikijulikana kama Mzizima, ni mji mkubwa nchini Tanzania ulioko kando ya Bahari ya Hindi. Ni mji mashuhuri na maarufu ukiitwa mji wa kibiashara. Mnamo mwaka 1885 na mwaka 1886, Sultan Majid bin Said wa Zanzibar alianza kujenga mji karibu ya Mzizima na kuupa jina la Dar es Salaam ambalo linamaanisha eneo la amani. Dar es Salaam ilianguka baada ya kifo cha Sultan, lakini ilisimama tena baada ya ujio wa kampuni ya Kijerumani ya Afrika Mashariki. Kampuni hiyo ya Kijerumani ilikamatwa na Uingereza wakati wa vita ya kwanza ya dunia, ndio ikawa Tanganyika. Baada ya kuwasili mwambao wa pwani ya Dar es Salaam, jengo la kwanza lililofikiwa na Wajerumani ni jengo la Old Boma lililorithiwa kutoka kwa Sultan na kuanzisha makazi rasmi kwa ajili ya shughuli za kiutawala. Majengo yaliyobaki yamekuwa urithi wa historia zinazounganisha nchi ya Ujerumani na Tanzania. Inaonyesha pia namna mji wa Dar es Salaam ulivyokuwa tangu enzi ukiitwa Mzizima.
Hili ni moja ya jengo ambalo alikuwa amejenga. Alikuwa amejenga kama jengo la wageni wake. Bahati mbaya hakuweza kulimaliza na akafariki. Mdogo wake alikuwa hakupenda sana kuendelea kukaa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hili jengo likauzwa kwa Wajerumani ambao ndo walikuwa wamefika sasa kwenye kama wakoloni, na iliuzwa kwa kampuni inaitwa German East Africa ambao ndo walikuwa wamepewa swala la kuweka makazi kwa ajili ya kuendesha shughuli za mkoloni kama Mjerumani.
Kutoka hapo shughuli za makazi zilianza, shughuli za kijamii zikasogezwa, makanisa na huduma za kijamii zikaanza kusambazwa, hospitali na majengo ya michezo yakajengwa. Sikiliza zaidi historia ya ujenzi wa makanisa na majengo mengine jijini Dar es Salaam.
Haya makanisa yalijengwa tuseme wakati mmoja kwenye mwaka 1898 ndo walipoanza, wakaja kumaliza mpaka 1905. Na vile vile kuna posta ya zamani ambayo na yenyewe walijenga Wajerumani ikiwa ndo posta ya kwanza. Humo ndani kulikuwa kuna fax machine na kulikuwa kuna simu ambayo ilikuwa inatumika of course kwa ajili ya mawasiliano.
Kwa sasa nchi nyingi zinakabiliwa na tatizo la utunzaji wa miji ya kihistoria, na Bi Aida anatumai ushirikiano baina ya Ujerumani na Tanzania utalifanyia kazi suala la ukarabati wa majengo.
Unakuta saa nyingine jengo linakuwa lina hali mbaya kiasi ambacho linapotea kabisa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia jinsi gani haya majengo yanaweza kukarabatiwa ili tuweze kutunza hiyo sehemu ya historia.
Daktari Fadian Kigadie ni mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha utunzaji na teknolojia ambaye ni miongoni mwa wajumbe katika mradi wa kuyafanyia ukarabati majengo yaliyotumiwa na Wajerumani baina ya nchi hizo mbili.
Tulikuwa na kazi ya kuyatembelea hayo majengo, kuyaona yana hali gani, kuyafanyia tathmini ya hali yake kwa maana ya mahitaji ya matengenezo ama uboreshaji, na kutoa mapendekezo yetu kwamba ni kwa namna gani majengo haya yanaweza yakahifadhiwa vizuri, na hitaji la pili kuainisha gharama na utaratibu utakaotumika wakati wa kuyakarabati.
Salamu ya sasa siyo ya zamani. Majumba ya vioo yanazidi kushamiri na wasiwasi ni kwamba yanaweza kumeza majengo yanayoeleza historia ya mji huo.